Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kabisa mchungaji.
Naenda kwenye nikaangalia ile supu anaweka nini.
Kwamba
Hii ya kesho kutwa naenda nikaangalia supu anaweka kitu gani.
kwamba wameshtukizia Young Africans kwamba kuenda wana jambo au
Kuna vitu anaviweka na mimi nataka niende kesho.
ukachunguze.
Nataka nitaila ile supu nione kwamba ina nini. Nigundue je ni vibudu au ni ng'ombe wa kawaida.
Watakufukuza sasa.
Wenyewe wanafurahi niende. Kwanza wamenipa mwaliko, wanasema mchungaji usikose ile supu tunakunywa tena.
Kwa hiyo ina maana Young Africans ushindi ni lazima, kwamba supu kwamba wameshaiandaa.
Mimi nitaondoka na mwandishi wa habari Sanga peke yake. Ndio nitaenda naye pale.
Ukachunguze.
Na tukaangalia pale na arushe live.
Kwamba Afrika
Hatimaye mchungaji afika kunywa supu.
dhidi ya wale CS Sfaxien kutokea kule. Mechi ya kwanza mliwafunga hapa nyumbani mabao 2-1. Goli la jioni kabisa Kibu Dennis. Mechi ya kesho ina ugumu ambayo inafuata kwa Simba ina ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani? Ikiwa tu aingize mashabiki kwenye mechi hiyo
Kwa mara ya kwanza Simba anashinda akiwa ugenini.
dhidi ya Tunisia.
Yeah, Tunisia.
Kwa nini?
Imeshindikana sana sare.
Kwa nini mchungaji? Kitu gani ambacho kinakupa ugumu?
Kuna vitu nimeviona. Kuna vitu nimeviona. Mechi ya Jumapili Simba asiposhinda atapata sare. Hiyo ndo kanalo utakuja kuniambia. Yeah.
Simba siposhinda.
Wale wadogo sana, Simba timu kubwa. Wale wadogo mno hata mpaka kwenye renki wadogo sana.
Lakini kwa namna mliwafanyia huku huenda na wenyewe wakamtaka kwamba wakamfanyia hujuma ndani ya uwanja.
Simba watu hawana muda huo. Kwanza hakuna hata mtu mmoja anahangaika. Kwanza wale wamefungiwa sio kwa sababu ya mambo ya Simba. Wamefungiwa ni mambo mengine. Hii ya Simba nayo hii bado hukumu yake. Wakifanya lingine sasa watafungiwa maisha wasicheze mpira. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kwa kujigamba. Jana watu wamefanya mazoezi vizuri, tunategemea Jumapili wana Simba ushindi. Jumanne tunaenda kupokea timu yetu Simba Sports Club.
Ikiwa imetoka na imerudi na furaha.
Tunaenda kuipa. Na ushindi tunaenda kuipokea kama kawaida yangu. Nitaenda pale na Biblia yangu. So napenda kuvaa majoho. Unajua watu wengine ukiambia mchungaji ndio wanakuta sikio nimevaa joho sasa.
Kwa mchungaji utaenda kuwapokea Simba ukiwa umevaa joho.
Joho kama kawaida na nani yangu ya hapa ile tai nani ya hapa ile ya kubana.
Na joho lipo.
Lipo na ile nekta ile ya kuvaa hapa ile. Ile kuvaa hapa kichungaji. Ndio nitaipiga siku hiyo.
Basi inahitaji dua na sala bana mchungaji, kama kuna swali Simba Young Africans umekataa kuwapigia dua na sala Simba timu yako, ukiwa kama mchungaji sasa.
Simba mimi nishamaliza kazi tokea juzi, tokea juzi jana.
Ushapiga dua mchungaji?
Kesho ni kufunga tu, kesho nitafunga kutwa nzima mpaka jioni na Jumapili sitakula kitu mpaka Simba itakapopata ushindi. Baada hapo nitafuturu wewe.
Utafunga mchungaji kwa ajili ya Simba?
Nafuta mechi zote sinafungaga.
Kwa hiyo unaanza kufunga lini?
Jumapili, Jumamosi, kesho nafunga na Jumapili.
Kwa ajili ya wekundu wa Simba.
Kwa ajili ya Simba. Kasi hivi ndio vitu vya kawaida. Nimekabidhiwa Simba nihakikishe nachukua ubingwa, sasa ndio kazi yangu sasa nitafanyaje? Mbona sasa hivi nimepungua na kupungua. Mifungo imefululiza.
Kwa ajili ya Simba.
Huku kwenye ligi nafunga, huku nafunga. Sasa nitakuwa na mwili tena. Mwili wangu ulikuwa mkubwa, sasa hivi nimepururuka. Yote kwa ajili ya Simba.
Huo ni upendo wa dhati wa timu yako.
Sasa nitafanyeje? Ndio kazi niliyopewa. Na Simba akichukua ubingwa wa kombe la klabu bingwa la shirikisho na nani, nitastop mambo ya mpira.
Utastop kivipi yani?
Yaani sitazungumza mambo ya mpira tena.
Kwa nini mchungaji?
Kazi niliyopewa nimeimaliza.
Yani kwamba kazi mojawapo ni kwamba Simba na shirikisho.
Nihakikishe Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu, nihakikishe anashirikishwa anachukua. Akichukua nitapumzika.
Baada ya hapo mchungaji utakuwa ongee na media yote.
Mambo ya kisasa nitakuwa mambo mengine sasa sitazungumza. Jukumu nililopewa nitakuwa nimeshalimaliza.
Na unaona mwaka huu unaenda kutimia kwa mwenendo wa timu.
Nataka nikiondoka Simba niondoke kwa heshima.
Kwa kulikuwa kuna mchungaji.
Kulikuwa na mchungaji hapa tufanyie hivi, sasa hivi ameamua kusimama. Ndio hilo ambalo naenda nalo mwaka huu.
Bwana
Nyewe neno utulivu, nyewe mnachukulia jambo jepesi. Utulivu, wewe kwamba utulivu kwenye timu huo ndio unatoa majibu siku zote ya ushindi. Kwani Simba anawini wapi? Simba timu yao kawaida, lakini utulivu unawabeba.
mchungaji ulihusika kwa Dube na Ateba kwenda kuombewa ili wafunge ukiwa kama wewe ndo mchungaji wa Simba.
Mimi kama kawaida yangu, mimi siwezi nikamwombea mtu nikatangaza. Hilo mimi sifanyi. Mbona wachezaji wengi sana naombea? Mimi hata lini umeona nimemwombea mtu fulani, sifa na utukufu zinaenda kwa Mungu sio kwangu.
Wachezaji wote wa Young Africans na Simba walishiriki kuombea.
Nasema hivi, mimi sitangazi. Na sitasema. Yaani sasa na daktari kampokea mgonjwa anaweza kumtangaza eti mgonjwa huyo kwa hivi na hivi. Mimi sio kama wachungaji wengine. Mimi mambo yangu nayafanya, namuombea mtu wewe na Mungu wake. Basi sitaki mimi sifa. Kwa sababu mimi sifa za nini? Kila kitu ninacho, sasa sifa ya nini?
Ila wachezaji uliwaombea.
Mimi kama kawaida naombea, lakini sio uwezi kukuta hata siku moja nasema leo nimemwombea nani, nimemwombea Yonda na nimemwombea labda Ateba. Oh, maana sio labda nimeona nimemwombea sio Hamza.
Mutale alikuja,
Mbona hata viongozi wengi sana nimeombea. Unaona mimi nasema Simba na Yanga wote naombeaga, lakini mimi siwezi nikatangaza.
viongozi wa Simba uliwaombea?
Eti nikae kwenye media eti niseme leo nimemwombea kiongozi fulani.
Unaombea kwa shiriki.
Watu wanapenda sifa.
Mimi sitakagi sifa.
Mutale hajakuja kwenye kupata maombi kutoka kwako.
Yaani nakwambia hivi, wachezaji ni wengi naombea, lakini hutanikuta nasema mbele za hadharani za watu kwamba eti oh, nimemwombea mtu fulani na fulani. Hilo swala hilo.
Bana Manara akaibuka akaongea mambo mengi sana, akasema kwamba ubingwa kwa Simba ni hadi 2030, kwamba Young Africans kuchukua ubingwa ni hadi 2030, hadi Mama Samia atoke madarakani.
Yeye amewahi kusemaga siku anasahau tu. Amewahi kusemaga Simba hii ni back to back mpaka Magufuli atakavyoondoka. Amesahau. Alizungumza akasema Simba hii ninavyoiona back to back mpaka Magufuli atakapo. Unajua midomo hii ya kuzungumza vitu kama vile ni vitu vibaya sana. Mambo ya kesho tunamwachia Mungu. Huwezi kusema mpaka 2030 ni kujifurahisha tu. Kitu kama hicho haki advertise anaipata mwaka huu.
Lakini alisema kwamba pia kipindi yupo Simba kule, yani ile ilikuwa tu kwamba klabu ya ndoto yake ni Young Africans, mchungaji Haji Manara.
Yule anawazugeni nyinyi ambaye hamjui. Yule ni Simba damu na ataendelea kuwa Simba damu kule tu yupo kimaisha.
Lakini anaongea mambo mengi ambayo unaweza ukasema kweli ni Young Africans.
Ndio hivyo lazima useme hivyo, waaminishe watu wa Yanga kwamba mko pamoja, lakini wana Yanga wenyewe hamtaki. Cha ajabu hawala mpaka kesho kutwa.
Wana hawamtaki Haji Manara.
Wana Yanga wenyewe hamtaki. Ya aje yeye mwenyewe anajijua kwamba wana Yanga hawamtaki. Sasa mpaka leo hata uongozi hana. Yule kama shabiki wa kawaida tu.
Manara pale Young Africans ni kama shabiki.
Hana uongozi wote.
Lakini kalizika na maisha yale.
Si ndio nakueleza kwamba yule sasa hivi kusema arudi Simba ni aibu. Kwa hiyo inabidi tu aende hivyo hivyo. Lakini wana Yanga wenyewe hawamuamini. Wanamwamini mtu wao huyo Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Pamoja kusema ni Simba lakini wana sisi tukaa siku nyingi yule si Simba.
Kwani Ally Kamwe naye ni Simba? Ally Kamwe ni Simba, Manara naye ni Simba. Kwa pale Young Africans Simba wamejaa wengi, ile wale vijana pale.
Engineer Simba. Umeona bana? Yule Simon Simba.
Yule mwanasheria wa Young Africans.
Ya, Ally Kamwe Simba. Umeona mpaka hapa. GSM Simba.
Priva.
Tena usiseme huyu ndio usiseme.
Hebu endelea kuhesabia hapo.
Umeona bana? Priva mpaka na jezi za Simba amevaa sana.
Alwatan.
Umeona bana? Alwatani yule ndio sina uhakika naye. Ila hao wengine wote ni Simba damu.
Kwa pale Young Africans Simba wamejaa wengi sana.
Hata Magoma mwenyewe sina kwambia. Pale Yanga, yani Yanga pale wote pale ni Simba damu, Simba B. Ile Simba B.
Hadi viongozi, sio wachezaji tu.
Si ndio wanaokutajia? Hao ni Simba damu. Mtu ambaye sio Simba, pale si nani? Sababu yule alikuwa anaongozana na baba yake, Simba alikuwa anavaa jezi wakati anaenda uwanjani Ally Kamwe. Yule nani mwingine alikuwa anaenda uwanjani pale, watu wote wanaokuambia ni Simba damu. Labda amebadilika sasa hivi.
Lakini wakikutana na nyie mchungaji, dozi zinaendelea kama
Si wako kazini, si kazi. Ile kikazi.
Mnafungwa nyingi.
Si umeona juzi kwa jana kaulizwa, je, unachekea chooni? Anakanusha, lakini kweli anakimbia anaenda kuchekea chooni.
Nani huyo?
Huyu rafiki yangu Haji Manara. Anaenda kuchekea chooni. Sasa siku mateso hayo. Kila mtu ni Simba, sema tu basi tu.
Yaani hii Tanzania kila mtu, kwa mujibu wa Haji Manara anasema kwamba asilimia 100 basi 70% wengi ni Young Africans.
Kila mtu ni Simba. Kazigeuza asilimia, nasema hivi yule kazigeuza. Nakwambia hivi, watu wengi nakwambia mashabiki wengi. Nchi hii 80% Simba damu. 20 labda Yanga.
Mchungaji, tumepiga story nyingi sana hapo. Tumalizie kwa